Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni E-Trending ya Rick Media. Leo niko na mtangazaji, lakini sasa hivi bana tunamhamisha kidogo kwa jina, tunamuongezea CV, msanii wa muziki. Sasa ni wa Bongo Flava, wa hip hop au tunaitaje Dulla?
Mimi ni msanii wa muziki wa kizazi kipya.
Wa kizazi kipi?
Yes.
Hivi kizazi kipya ndio inakuwaje kwaje? Mimi sielewi. Kuna mtu msanii wa muziki wa Bongo Flava bana. Kizazi kipya yani kuna hip hop, kuna nini au miziki mitatu tofauti hapa tujue.
Amna, ni ladha hiyo kutoka hapa Tanzania. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo unaiboresha ladha yako ili kidogo iwe tofauti na wengineo ambao wapo kwenye mzunguko wa muziki. Kwa hiyo ndo utamsikia huyu anafanya hip hop, utamsikia huyu anafanya baibuda, utamsikia huyu sasa hivi anafanya sio mapiano, huyu sio anafanya singeli, huyu anafanya, lakini yote ni muziki wenye ladha ya hapa nyumbani na ni muziki wa kizazi kipya. Yes.
Nikusalimu kwanza. Habari yako, maana tujasalimiana.
Salama Salmin, vipi mambo?
Fresh bwana, hongera sana kwa kuweza kuswitch kutoka kuwa mtangazaji nao tunamuona Dulla sasa tunafanya naye interview akiwa kama msanii. Hongera sana kwa hilo.
Shukran sana, nami pia nawashukuru sana na mapokeo yamekuwa mazuri sana. Asante kwa kila mmoja, kila shabiki wa DullaPlanet, nami pia nawashukuru mno.
Hivi uamuzi huu Dulla ulikuwa wa miaka mingi sana au ndio unasemaga kwamba ulikuwa na ndoto za kuja kuwa msanii lakini ukapata gap la utangazaji ukaamua kwenda kwanza na utangazaji afu baadaye watakuja kunijua mimi ni nani?
Hapana, mimi mwanzo nilikuwa nataka kuwa hivi ni nilivyo mtangazaji, lakini uimbaji ama muziki umekuja tu, ni mood tu, mzuka, naishi nao miaka yote, na sehemu nyingi ninazokwenda na muziki upo, naenda kukaa kushinda studios, ma studio kadha wa kadha, muziki upo, nakaa na wanamuziki, nakutana na muziki. Sasa why not? Nikaona tu ni bora na mimi nifanye muziki kwa sababu tuna uwezo huo, muda tunao, basi tunafanya yetu.
2021 ndio tukaona mwaka ambao tunaweza tukaenda mjini sasa kama muziki. Kitu gani special? Umeona kuna gap sasa kwa 2021 labda kwenye muziki hasa wa type ambao unaifanya?
Nope. Hakuna sababu ya maalum ya kwamba nimerelease wimbo mwaka huu, ni kutokana na hisia za wakati huu. Yaani nimejikuta na hisia hiyo muda huu, so nikakutana na mwanangu Brown Punch, tukatengeneza kitu ambacho tukasema hichi tuachie wananchi ili waone ni kitu gani ambacho tunafanya, kwa sababu tunakaa kwenye mastudio haya tunagawa ideas kwa wasanii, bana imba hichi, hebu imba hichi, hebu imba hichi. Kwa kama sisi pia tunaweza kufanya, tunafanya, na huu ni muda sahihi, kwa sababu kila wakati ni wakati sahihi. Kwa sababu hata ningeitoa hii ngoma 2017 ningeulizwa kwa nini 17 hujatoa 15, umeelewa? Kwa hiyo nadhani ni wakati sahihi pia, yeah.
Hapa Dulla anatuaminisha kwamba sometimes muziki sio kipaji pekee, ila hata experience unavyokaa na wasanii na kazi ambayo unaifanya let's say kama ya utangazaji umebase zaidi kwenye entertainment inaweza kukufanya kuwa msanii pia, right?
Ukiwa na kipaji ni nzuri zaidi kwa sababu utaishi kwenye cycle yako. Ukiwa huna kipaji utakuwa na kazi ya ziada ya kufanya ili kujua muziki, na hapo inabidi sasa uende shule ukasome muziki, ukajue sauti ni nini, hizo ukisikia keys, hizo key ni nini, ukisikia tempo, su tempo hii, su tempo ile ni nini, na vitu vingine vingi sana. Lakini ukishakuwa na kipaji unajikuta unafanya kitu ambacho wewe hutumii nguvu, ila watu wengine wanaona unafanya kitu kikubwa mno. Inakurahisishia zaidi kufanya kazi yako ya muziki. Yeah.
Unaendaje ndo ngoma ambayo umerelease ya kwanza na ni trap tunaita hivyo eh?
Hii ni drill trap, unaweza kuita hivyo, yeah. Muziki ya kisasa hiyo.
Wanasema kwamba ndo muziki rahisi sana. Maneno machache tu tumeenda mjini.
Inawezekana, inategemea na anayefanya. Kikubwa changu ni kidogo cha mwingine, umeelewa? Lakini inatakiwa utumie akili, utumie ubunifu kwenye urahisi huo, unazungumza nini? Hapo unabidi utafute idea, nataka kuongea kitu gani? Ukishapata idea unatakiwa uichore, uiandike, isikilizike, mtu aisikie. Ukishafikia hatua hiyo inabidi utafute maneno ambayo pendwa, yatapendwa, mtu akisikia watu watafurahia. Ukishafikia hatua hiyo inabidi utafute instrument kali ambayo itapendezesha maneno yako. Ukimaliza hilo inabidi upate sikio zuri la kufanya mixing. Ukimaliza mixing kuna issue ya promotion. Kwa hiyo bado si rahisi kama hivyo wanavyosema. Yeah.
Ngoja nizungumze na brother hapa kidogo.
Oh yeah.
Mzee wangu ni aje?
Kama kawa bro.
Uko poa?
Fresh.
Bana, wewe una bahati sana kwa sababu Dulla ameanza safari mpya, kila mtu anamwangalia sasa.
Yeah.
Umeelewa kwamba okay, Dulla mtangazaji ameamua kuingia kwenye muziki alafu kakuchagua wewe kushirikisha. Huyu naamini ni simu moja tu kwa msanii yeyote. Hii nafasi kwanza kuipata wewe kama msanii ambaye pengine ni mgeni kwa macho ya Watanzania na wadau wa muziki, umeichukuliaje?
Ni nafasi kubwa kwa sababu Dulla ni mtu mkubwa, yupo katika muziki muda mrefu.
Na ni mtu ambaye anatuhudumia muda mrefu. So kwangu mimi imekuwa is a blessing, nimefurahi sana na ndo mguu wa kwanza wa Dulla ambao mimi nimeshiriki. So unafikiri nini kinatokea zaidi tu ya kuwauliza watu unaendaje, tunaenda mjini hivi.
Si ndio?
Hivyo tu.
Na kwa upande wako wewe pengine umesha release baadhi ya ngoma ambazo tayari zimeshaenda kwenye mainstream na nini, mpaka Dulla akafika stage akasema okay fine, acha nimchukue tufanye naye jambo twende mjini.
Zipo ngoma, zipo. Nafikiri Dulla ni moja kati ya watu ambao wana masikio makubwa sana kwenye muziki. Ukiona mpaka ameona huyu dogo ngoja afanye katika ngoma yangu, ujue anajua kwa huyu dogo ana kitu fulani. So unanielewa? Kwa hiyo zipo ngoma, zipo YouTube yangu. Ukiandika Brown Punch unazipata, kwenye Instagram unapatikana kwa jina la Brown Punch. Baadhi ya watu wananifahamu, wengine ndo kama hivi tunaendelea kuongeza katika safari ya muziki kama hivi.
Bwana Dulla, hongera sana kwa sababu umemwamini huyo. Unajua unasema unapoanza safari mpya kila mtu anakuwa na anataka kukutazama. Hata mimi mwenyewe binafsi nilivyoona tu kwamba Dulla mtangazaji kati ya ngoma, okay, ngoja niangalie.
Yeah, sure.
Pengine hata ingekuwa ni ngumu kwa msanii mwingine ambaye namfahamu kunishawishi kwenda YouTube, lakini kwako nikasema nikaangalie nikakutana na kitu kizuri, unaendaje? Hongera sana kwa hilo kwanza.
Nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa sababu kazi ya sanaa ni kazi ya kibunifu. Unatakiwa ubuni jambo ambalo litakwenda kumfurahisha kila mtu kwa wingi huo. Si kazi ndogo hata kidogo. Kwa hiyo ni namna ambavyo Mwenyezi Mungu anakubariki tu, anaona okay, wewe unatakiwa ufanye hicho. Ndio maana nikasema kama unaweza kufanya, umepewa uwezo huo, fanya. Usipofanya ni kama unamkosea heshima, ni kama una disrespect, kwa sababu umepewa uwezo wa kufanya hicho kitu na hufanyi. Wakati yani ni sawa, yani sasa hivi Mheshimiwa Rais atoe agizo kwamba ebana Ricky bana, unachotakiwa kufanya sasa hivi inabidi ufanye interviews katika wiki, ufanye interview 5. Umepewa kamera kali, microphone nzuri na gari ya kufanya safari zako, afu ufanye. Hiyo tafsiri yake nini? Ni una adabu, una heshima, unakosea. Kwa hiyo sisi tumepewa uwezo huo wa kufanya na tumepewa bahati ya kubaki kwenye ulimwengu huu tukipumua. Kwa hiyo tunatumia wakati wetu vizuri kufanya kitu ambacho kinaweza kubaki kama legacy kwenye jamii yetu. Yes.
Okay. Unaendaje? Sasa hivi Dulla unaenda kama msanii, upande wa pili unaenda kama mtangazaji. Ugumu uko vipi sasa, kwa sababu unaishi katika dunia mbili tofauti? Unajua kazi ambayo unaifanya pengine kuna hata matabaka ya kibiashara yapo, labda huwezi kufanya kazi na watu fulani na watu fulani, lakini pia hata kiusanii pia iko hivyo. Mpaka sasa hivi kwa wiki hii moja tuseme haijakupa changamoto katika distribution ya kazi yako, labda kwenda kwenye media zingine kubwa ambazo pengine mpo nazo kwenye ushindani wa kibiashara, kwa sababu ukisimama wewe hapo unasimama East Africa TV, unasimama East Africa Radio.
Yeah. Hilo lingekuwa na mashiko zaidi miaka kama 4 nyuma ama 5, lakini kwa hii 2021 mambo yamekuwa tofauti sana. Leo nilikuwa na interview Clouds pale kwenye kipindi cha XXL, na naendelea kutembea kwenye radios tofauti tofauti. Zamani ilikuwa shida kidogo, lakini sasa hivi naona uelewa umekuwa mkubwa, hamna mambo ya kuvimbiana vimbiana. Hata wamiliki wa vyombo vya habari wanakutana pamoja wakidiskasi changamoto zao ama mawazo fulani kwenda kwa serikali. Sasa kama mabosi wanakutana na wanaongea, sisi wafanyakazi itakuwa haina maana yote tukiendelea kuvimbiana. Alafu unaona hizo nenda rudi za watangazaji, mtangazaji unamsikia redio hii, kesho kachukuliwa redio ile, kesho karudi kule. Kwa hiyo unajikuta mtu ambaye unamvimbia leo, inawezekana kesho akawa sehemu ya timu yako ya kazi. Sasa mtafanyaje kazi kwa staili hiyo? Yeah.
Pengine hili litaleta hatua mbele zaidi za muziki wa Bongo Flava, yani kuna sehemu tutafika zaidi kwa huu muunganiko ambao sasa unaosema kwamba upo, right?
Si 100% kwa muziki, kwa sababu ingekuwa wasanii wanaenda hivyo ingekuwa bora zaidi, kwa sababu unaona baadhi ya malalamiko ama picha ambazo hazivutii za baadhi ya wasanii kuvimbiana, na hii inaanzia kwenye views. Mimi na views wengi zaidi, we huna. Mimi ngoma yangu imefika hapa, we haijafika. Mimi nafanya show kadhaa kwenye mwezi, we hufanyi. Kwa hiyo unakuta kama ni nature ya wasanii. Lakini sisi watangazaji tunautangaza tu muziki, tukiungana bado itakuwa vile haina chachu sana kwenye Bongo Flava. Lakini kwenye kiwanda cha utangazaji tutafika mbali zaidi, kwa sababu tunafahamiana vizuri na sometimes tuna share ideas. Mkizungumza tu, mimi nikizungumza na wewe masaa mawili ana nusu saa dakika kadhaa, Napata kitu kutoka kwako, lakini wewe huwezi kujua mimi nimechukua nini. Yeah.
DullaPlanet ni moja kati ya watangazaji wakubwa na wenye heshima kubwa sana kwenye muziki. Ulipokea kijiti cha salama. Tumeona sasa hivi kama ambavyo umesema kuhusiana na issue nzima ya matabaka ambayo yapo kati ya wasanii, lakini tumeona sasa hivi tuna taratibu, kuna muunganiko wasanii sasa wanaanza kurudi. Let's say kama wewe Dulla, tumeona juzi umefanya interview na Mac Voice, right? Umefanya interview na Mac Voice ambaye yuko chini ya Next Level Music, lakini nyuma kuna WCB, kuna Rayvanny ambaye yuko WCB pia. Kulikuwa kuna ugumu kiasi gani kushawishi let's say kama mabosi, au hii process imechukua muda gani kutengeneza huu muunganiko mdogo ambao sasa hivi unaanza kumachua sasa? Okay fine, Rayvanny na msanii wako mnaweza mkaja mkafanya interview. Hawa wengine kidogo imekuwa ngumu bado, lakini hawa matawi haya sasa yanaanza kurudi.
No, watu wote tunafanya nao kazi, watu wote mi binafsi ninashirikiana nao, nikiwa na kazi zangu tunaenda hivyo. Na East Africa kama East Africa wao wana msemaji wao ambaye anaweza akaeleza zaidi mambo ya kiofisi, lakini mi binafsi nimekuwa nikishirikiana nao katika mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo hakuna ugumu wote na tumekuwa tukifanya hivyo wakati wote. Kwa hiyo it's all good, mambo yote yako sawa. Yeah.
Sawa bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako, lakini pia unaweza kuambia watu pengine YouTube wapi pengine kazi zako zipo, unaweza kupata, unaendaje? Naenda kama Dulla sasa.
Bana, mimi naenda kama rapper fulani muda huu. DullaPlanet, kwanza nitoe shukrani sana kwa Rick Media, asanteni sana. Shukrani za dhati pia ziende kwa K Records Studio iliyoko Mwenge, Dar es Salaam. Brown Punch pia, kijana ambaye nimefanya naye kazi pamoja, tumeshirikiana kutengeneza kazi nzuri ambayo inapendwa kwa kweli, napata pongezi nyingi kiasi kwamba mpaka mwenyewe naona dai bana inakuwaje. Nashukuru sana. Sarafina Jerry pia anaenda kama dada meneja, shukrani sana kwake. Niendelee kushukuru pia watu wote ambao wanaendelea kunifuatilia upande huu mpya wa muziki. Wanaweza kusikiliza kazi yangu kupitia YouTube account inaitwa Ikumbukwe TV. Hii ni account ambayo nilikuwa nayo wakati fulani, nilikuwa naweka stories za matukio kadha wa kadha ya dunia, na wakati fulani nikaiondoa kidogo hewani. Sasa imerudi, wataweza kutazama hapo, kusikiliza kila kitu, na video inakuja hivi karibuni. Kwa hiyo subscribe ili kuendelea kupata burudani zaidi kutoka kwa DullaPlanet.